Na nyie, maana sisi tumeshaibeba na tunaiishi, si ni kweli wanawake? Amina. Baba mchungaji na mama, tukimtafuta Bwana tutaishi, ndio kauli mbiu yetu ya mwaka huu tumeishika, na tuko mbele wanawake hapa tukisema kwa uaminifu kabisa ya kwamba tutaishi kauli mbiu, na wanawake mwaka huu tumeamua kiukweli. Uongo uongo? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Mchungaji, tulioko mbele yako sisi ni wanawake watumishi wa Kristo WWK. Tuko mbele yako Baba, leo ni siku yetu ya wanawake, na katika kusherehekea siku yetu tukakaa tukatafakari, tukaona mchango wako Baba katika maisha yetu ya kiroho. Tumeona namna ambavyo umetulea, umetukuza, umetufuatilia, umekuwa na sisi katika nyakati mbalimbali, wanawake umetushika.
Sawa.
Amina. Na wanawake vigelegele. Baba alisema pigeni vigelegele vya kueleweka, sio vile vya kama umefinywa.
Vigelegele. So kama umefinywa.
Pigeni vigelegele kwa sababu hii zawadi sisi hapa tumekuja mbele tunawakilisha wanawake wote. Baba, hii ni zawadi kutoka kwa wanawake wote wa Sahare. Mama, hii zawadi kutoka kwa wanawake wa Sahare. Piga vigelegele. Tunawapenda sana Baba, zaidi hata ya namna ambavyo tumefanya hapo. Tunawapenda sana na tunatamani siku hadi siku tufanye zaidi, na tunaamini kwa maombi yenu na kwa miongozo yenu Bwana ataendelea kutuwezesha zaidi na zaidi. Na kwa kupenda zaidi ya yote, tunaamini kama somo la leo tumefundishwa kwamba inaweza kukufanya ukasimama imara kabisa na usiangushwe na adui. Kwa hiyo tunaamini kabisa hata na sisi tunapomkabidhi baba yetu mikononi mwa Bwana kwenda kumwombea, tunafanya kitu kikubwa ambacho kinakwenda kumsimamisha zaidi na zaidi. Na ile tulifanye hapa tu, kusudi letu mojawapo la WWK ni kuomba kwa ajili ya WWK, kuomba kwa ajili ya baba mchungaji na familia yake.